Beyond the Ballot. Jina langu ni Governor Tony Omuga.
Na jina langu ni naibu gavana Mohammed Harith. Ukiona jina refu, jina linakukoroga, jina linakuchanganya, niite tu Chicha, sita sita kuitika.
Inakuwa nzuri tena sana manake ndani ya nyumba tuko na vijana wawili ambao tuko nao kuzungumza masuala ya vijana, bajeti na vile vile siasa, nchi inaelekea mwelekeo upi. So ni weekend roundup. Ndani ya nyumba tuko naye Bwana Evans Momanyi ambaye sasa ni mwenyeji hapa, chairman wa Mombasa CBO, na vile vile tuko naye Bwana Peter Kimwele ambaye ni jamaa kutoka maeneo ya Tseikuru. Tseikuru kule kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama sijakosea, ni huko kabisa nyumbani. So watakuwa wanatujuza. Jamani, Bwana Momanyi na Peter, karibuni.
Shukran sana.
Shukran sana, tuko salama, tunashukuru.
Hali zenu? Uchumi unaopeleka vipi? Bajeti, makadirio?
Uchumi uko sawa na lazima taifa liende mbele.
Ehe. Hai, nishaona Momanyi yako wapi. Ehe.
Kama vile unavyojua uchumi hauko sawa.
Naam. All right.
Uko sawa kwa wachache, lakini wengi wanalia.
Ehe. Ehe. Uko sawa kama kwa kina Momanyi?
Akina Momanyi wanacheka ni wale.
Kuna wenye wanalia na kuna wenye wanacheka.
Ehe. Kuna wenye wanalia na wenye wanacheka.
Sasa hapa mmoja ambaye tuko naye ni Momanyi, yeye anacheka, lakini kule kwa Peter wa Tseikuru wao wanalia.
Naam. Ako vizuri. Tseikuru. Ehe. Kule unajua ni United Opposition.
Sasa tukiwa tunalidadavua jambo hili, tutaweza kuelewa wanaocheka wanacheka vipi na wanaolia wanalia vipi.
Naam. Ehe. Ehe. Sawa, kabla tuzame sana, nataka tuangalie masuala ambayo leo yameweza kufanyika pale kabla tuingie kwenye budget na mambo mengine. Leo kumekuwa na biwi la simanzi, ibada ya wafu ama misa ya wafu kule maeneo ya utumishi Gilgil, na mmoja wa viongozi, seneta wa Nairobi, alikuwa kule, na hali ile ilikuwa ni simanzi kabisa, lakini wakati alisimama kuhutubia hadhira ile, wananchi wakashangilia, wakafurahi kumwona kiongozi yule. Hii inamaanisha nini katika ulingo wa kisiasa, Bwana Momanyi?
Shukran sana ndugu yangu. Wa kwanza ni natuma rambirambi kwa familia na marafiki, kwa wale ambao wamepoteza watu wapendwa wao, watoto wao.
Naam. All right.
You know, the young generation, they are the future of our country.
Yes.
And mimi nimewahi kuwa mwalimu. Kuna kitu inaitwa role model katika maisha.
Okay.
Foundation inaanza pale nyumbani, vile ambavyo tunakuza watoto wetu.
Okay.
Wakati serikali iliyotangulia ilipotoa kitu inaitwa corporal punishment in schools, some of us, najua Muga, wewe ulikuwa unapigwa vicha, ulipigwa viboko sana na ulikuwa na heshima kwa watu wazima.
Naam. Sana, sana.
Lakini the current generations that we have now, they have been exposed. Hatukuwa na digital platform whereby we can be able to share what we are sharing today.
Yeah. Yes.
Mambo ya digital migration, most of our young generation, they read a lot and they have a lot of information than even our parents.
Okay. Yes.
If you look at the current education system, the CBC is practical. Mtoto unampata ako grade 6, he understands even the well-being of our, because vitu vingi wanafanya practical. Kama kuna mtoto kwa nyumbani na ako one of those grades, unaona vile anakusumbua.
Yeah. Yeah.
Na you know, the education currently is people, parents centered.
Yeah.
But because we are underdeveloped country, we cannot be able to manage the CBC. Ni vile tu serikali ambayo imeingia uongozini imeipata na ikaicapture.
Okay.
The curriculum is really demanding because of the lack of resources that we have as a country.
All right.
And you find that most of our teachers in schools, they do not impact the practical skills because some of them, they are underpaid in public schools.
Okay.
If you look at the scale of our teachers in primary, secondary, and even in universities and other areas whereby now that curriculum has been developed, like in South Africa, in Britain, and even in America, they are paid well, and even in Dubai.
Okay. Okay. Okay.
So because of when you don't pay me properly, in then where I am, because that's where we have failed.
Okay.
If you want to implement a certain program in school, make sure that the teachers are properly paid.
Hold on there. The teachers are Properly paid. We're going to come back there because from the budget you can see budget imewekelewa a big portion.
Seven or around 7 or 2 billion Kenya shillings.
Yes. So hapo tutakuja pale, lakini kisiasa tu, wakati Mheshimiwa Sifuna akisimama pale na kushangiliwa, na pale ni mahali kwa biwi la simanzi, viongozi wengine hawakupata hiyo shamra shamra.
Shamra shamra.
Kisiasa inamaanisha nini, Bwana Peter?
Naam, asante sana kwa hilo swali. Langu kwanza ni kusema pole kwa wale ambao wamepoteza wapenzi wao na kwa shule nzima kwa jumla.
Naam.
Nafikiri jambo ambalo liko sana kwa wananchi kwa sasa ni suluhisho, na maisha imewakanganya, na mara nyingi unaona viongozi kama Sifuna na wale wengine wakitembea mahali, watu wanaona kama wanaweza kuwa suluhu kwa maisha yao. Wale ambao wanaongoza wamekuwa ni watu wa kiburi, watu wa kujipika kifua.
Naam.
Umesikia katika vyombo vya habari baadhi ya viongozi wakinyang'anya hata waandishi wa habari vyombo vya habari, wakisema serikali haiwezi kuzuia kufanya chochote. Kwa hivyo hao ni watu ambao wanaongea mambo ambayo yanaguza mwananchi moja kwa moja.
Okay. All right.
Kwa hivyo mahali popote wakitembea, wananchi wanaona wao ndio wako na suluhu na wanaweza kupata pengine uongozi katika wakati ufaao, watakuja kusuluhisha shida zao.
Okay. Wewe unaona kuna suluhu?
Mambo ambayo Sifuna anaongea yanaguza mwananchi moja kwa moja, maanake yeye hajasema anataka kuwa president, lakini anasema mambo ambayo yanafanyika ndani ya nchi, mengine serikali inakandamiza watu, mengine yanaweza kurekebishwa na mengine hata yanaweza kuondolewa kabisa.
Okay.
Naam.
Momanyi, pengine usia wako kwa hilo jambo?
Unajua, Sifuna is a new leader who is very vocal and he has been trained, leadership.
Okay.
Like now nimeona naibu gavana, ukitoka kwa kiti, bwana mheshimiwa gavana Omuga, najua kesho uta hand over leadership to your deputy.
Naam. Yes.
Like now what Achani got from Salim Mvurya, who is our CS for sports.
Yeah. Yes. Yes.
Sifuna has a point on the young generation and the young parliamentarians.
Okay.
But Kenyan politics is local.
All right.
Local. Apart from what we see on our face, there is other politics which are played behind the curtains.
Okay.
These are investors' interest. These are political bigwigs.
Okay.
And these are the people who make policies, but they sponsor candidates for their own interest.
All right. Okay.
Don't forget that international community have a hand in Kenya politics.
All right. International community has a hand in the Kenyan politics.
In Kenyan politics.
All right.
And because they are investors. Like now, let me give an example.
Okay. Okay.
Kenya today is being funded by JICA, the Japanese, in developing the new Dongo Kundu Special Economic Zone, which is one of the Kenya Kwanza administration, the pilot project.
Yeah. Yeah.
And I've heard the president, His Excellency President William Ruto, saying that before, I want to make sure that by the next year before going to election, the two berths at the Dongo Kundu must be developed so that they can create employment for our youths. So if the young parliamentarian will unite
All right.
in future, they can make a difference in our society.
Okay.
But one thing is, if you look, for you to run for presidential, you need a lot of money.
Okay.
There are so many, like now Wajackoyah. He ran last year, he got what he got, but I've not seen him actively engaging on that because of the
Okay. Resources.
resources and also the magnitude.
Okay. Okay.
And again, Kenya today, we really thank the former Prime Minister, the late Raila Amolo Odinga.
All right. Okay.
Naibu Governor, you know that Raila was loved by everybody
Okay.
Very true.
across the Republic of Kenya. He could come to Mombasa within 3 hours. You'll find people at Tononoka. Huge crowd followers.
Okay.
So Sifuna is also doing it, but is doing it in in a way that if this in a small scale, we could have seen the Sifuna that who is every Saturday and every week.
Okay. In a small scale.
You know what Raila used to do? He used to consult. He had meet the people before make a decision.
Okay.
We could be seeing Sifuna moving quickly and reaching out to everybody.
All right. Okay.
I've really worked with the His Excellency President William Ruto as a personal assistant to the late Member of Parliament.
Okay.
During a by-election in Malindi and even a by-election for Msambweni, for First World, President Ruto can come to Mombasa, have a number of activities within a short time.
Okay. Okay.
But what of the united opposition? It means that they must move with a lot of speed, reach out to the people, because the language and the message.
We are going there. Okay. You've touched on something here, which is going to bring us to the next question. You've touched on the special economic zone, Dongo Kundu, and you've said that before elections next year, two berths in that area, they should be operational.
Dongo Kundu.
Now, there's an issue here brought by the former, or is the former, that's the right term, eh? Mheshimiwa Munyoro. Let me play this clip here. Then I would like to hear your sentiments from this. Yeah. Here we go. Producer. All right. Just hold on there, msikilizaji. Ndio hiyo.
Ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki, nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho, nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu, ati atamwachia 2032. Si mtu ni mwongo? Sasa kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume nne. Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya.
Haya. Maneno yake Riggy G kabla next year. Hiyo maneno hiyo barabara alikuwa ameahidi. Na natumai anasema hivi wakati walikuwa pamoja, walikuwa wameahidi barabara hiyo. Lakini ni bado kulingana na yeye barabara hii haijafanya. Maneno haya unaona vipi? Na yake unasema special economic zone before next year itakuwa berth mbili inafanya kazi. Lakini hapa huyu bwana leo yuko Western, leo yuko Western, anaambia rais kuja ukamilishe hii. Stop promising people about 32 but you've not done this.
Let me say something, and I want you to understand.
All right.
Politics, we have to extract politics from government policies.
Okay.
The president, His Excellency President William Ruto, or the former Deputy President Rigathi Gachagua, might be having personal issues, which are practical because of one, impeachment and what has happened in the High Court.
Okay. Okay.
It could be an issue.
All right.
But let us now speak what's happening. I'm talking because I sat as a personal assistant of the late Member of Parliament, Likoni, under Jubilee administration, whereby the deputy president, current the president, was the deputy president.
All right.
Dongo Kundu has 3,000 acres of land, and this land belongs to Kenya Post Authority.
Okay. Okay.
After squatters invaded the land, built their project in Dongo Kundu, the government, through the intervention of the president, His Excellency President William Ruto, had to compensate these people, and they are moved out of those land.
Okay. All right.
As we speak, and these are practical. You have heard the president wanted to go to Dongo Kundu, but he said that next month he is going to come to Dongo Kundu.
Yeah. Yes.
As I speak here, do your research. Those people have been already been allocated, and they have to pave way for the development project.
Okay.
I know the investors who are coming in. You have seen the president moving around the whole world. He was in Exmo, he was in China, he was in Norway. You have heard of Shimoni Port.
Yeah. Yeah. Yes.
These are projects, these are policies. And behind his message, there are people who are charged in Making sure that those implementation of those projects are done within that stipulated time.
Working. Executed. Okay.
You see, Dongo Kundu was allocated 42 billion during Kibaki administration.
All right.
You have heard of Vision 2030.
Yes. Yes.
But this project were not, they were not implemented.
All right.
But President Ruto, when he came into power, he has made sure that that Dongo Kundu, currently, there is Taifa Gas, which is almost 75% complete.
Okay.
There is Eximo Bank. There is the Toa, which is now going to do part 1 and 2. And this one you can do verification and confirm.
All right. So there are projects that are running back to back in Dongo Kundu.
Are running back. And again, investors, they have already been brought in, and I'm aware, and you see, these are things the government is doing.
All right.
I know after compensation and the reallocation of squatters, the land now is available for investors.
Okay.
There's no any investor who will come to invest in Dongo Kundu if there is a conflict between squatters and the land.
All right.
And what KPA did is to make sure that those people are given a portion to pave a land so that we can do a development. You know, this project, like now Mteza, Likoni, Kibundani, the road, the network was done purposely for Vision 2034 during. But now we are under Kenya Kwanza.
Kibaki's time.
The president is implementing those projects to make sure that they will assist us for future generation.
Thank you. Bwana Peter, maoni yako kuhusiana na hili swala?
Naam.
Manake nikiangalia hii hapa kuna United Opposition. Namuona Mheshimiwa Kalonzo hapa, namuona Eugene Riggy G ndio huyu.
Jambo la kwanza kama vile umesikia Momanyi akisema, tumesema, nimetangulia kusema kwamba kuna wale ambao wanalia na wale wanacheka.
Naam. Naam.
Miradi hii zote ziliahidiwa wakati hata President William Ruto akiwa hayuko kwa ofisi, na zimekuwa zingine ni lazima zifanywe, lakini baadhi ya mambo hufanyika katika serikali ni kana kwamba watu kama akina Momanyi huambiwa watangulie kwanza, waende wakanunue sehemu za ardhi kule ambao kunafanywa project, ndio wakuje walipwe pesa mingi, ikuwe ni baadhi ya wale ambao wanafaidika katika hizo miradi, na zinakuwa zinagharimu serikali ama nchi pesa nyingi sana.
So kuna watu wao wanatumwa.
Kuna watu wanatumwa, ndio maana umesikia ililojiwa wakati fulani na wakati fulani haikufanyika, inakuja kufanyika wakati fulani.
Okay.
Ukiangalia baadhi ya majina, orodha ya majina watu ambao wanalipwa ndio hizo barabara zifanyike ama sehemu zingine zijengwe, utakuta kuna majina ambayo si ya watu wa pwani, si ya wenye hapo,
Sio ya wenye hapo.
Hajawahi kuishi hapo.
hajawahi kuishi hapo, alikuja vipi na amelipwa?
Aha.
Kama ingewezekana walipwe wakati ule ambao mradi ulikuwa ufanyike, ingekuwa ni pesa kidogo, lakini kwa kuwa kuna watu ndani ya serikali ambao wanacheka, wengine wakilia, wanatangulia, wanakuja, wananunua, manake wao wanajua ndio mahali serikali inaelekea.
All right.
Baadhi ya vitu kama hizo zinafanya serikali inatumia pesa mingi wakati inafaa kutumia pesa kidogo.
All right.
Kuna miradi kama vile barabara kutoka Mombasa, kutoka Nairobi kuja Mombasa ilikuwa ijengwe na United States of America. Lakini ile gharama wao wenyewe walikuwa wamefanya, wamekadiria, wakaona zile pesa wanaweza kutumia. Serikali ilikuja ikaleta pesa zingine tofauti na wakajiondoa.
Okay.
Kwa hivyo mambo kama hayo inafanya serikali inakuwa haiwezi kuaminika, na diposa unasikia Sifuna akitembea mahali, watu wanaona kama anaweza kuwa suluhu kwa shida zao.
Sasa wewe kulingana na venye unaongea, nikuulize tu, manake mimi venye Momanyi naongea naona kuna imani na hii serikali.
Naam. Naam.
Wewe uko na imani na hii serikali?
Sina imani na hii serikali hata chembe.
Hata chembe.
Naam.
Hai, shikilia hapo.
Shikilia hapo hapo. Jana tuliweza kuona, tunataka tuingie sasa kwenye suala kuu lenye limetuleta hapa. Jana tuliweza kumwona waziri wa fedha John Mbadi akiwa pale bungeni akiweza kuwa ana present yale makadirio ya mwaka wa 2026 2027 ambao aliweza kusoma yakawa ni trilioni 4.82.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kila mwaka bajeti zinasomwa kwa makusudio ya kuwa italeta maendeleo, italeta matumaini, italeta fursa kwa vijana.
Naam. Naam.
Lakini leo tunajiuliza vijana wako wapi kwenye bajeti hii? Kenya tukiangalia asilimia 75 ni ya vijana.
All right.
Nataka tuje hapa pwani, Mombasa, katika asilimia ya vijana ni 43 mpaka 50, lakini vijana wenye hawana kazi ambao hawako kwenye mashule ni takriban 375,000.
Naam.
Lakini mpaka sasa hii bado donda sugu la pwani kwa vijana wa pwani ni unemployment. Hakuna kazi. Kulingana na ile bajeti ambayo iliweza kusomwa jana, je, vijana wataweza kufaidika vipi na ile bajeti ya jana, ama bado vijana watazidi kuwa wao ndio wanatoa ushuru ili kuweza kujenga nchi, ama ni vipi? Tukianza na Sekuru.
Ukiangalia kabisa bajeti makadirio yake ya jana, hakuna mahali kijana anahusika katika makadirio hayo.
All right.
Tukiangalia kama ingewezekana serikali ambazo zimepita kama ile itangulia ndio ya Uhuru ikue, rais ambaye alijali vijana na wananchi kwa jumla aliongea na wabunge, wakaenda ndani ya parliament wakaleta mswada ya kwamba pesa fulani wakati wa bajeti inatengwa kutoka Central Bank ikuje kwa zile benki ndogo ndogo. Wale vijana ambao wamejiunga vikundi wanaweza kwenda wakaomba mkopo na wakaweza kujiendeleza.
Okay. All right.
Je, bajeti hii kuna mahali imeguzia vijana? Nikisema la, nitakuwa sidanganyi.
Okay.
Lakini kama ndugu yangu Momanyi ana la zaidi la kuongezea kwamba vijana wamehusishwa moja kwa moja, anaweza kutuambia.
Okay.
Manake vile mimi ninavyojua, rais kila siku husimama anasema zile nyumba ambazo anasema ni affordable houses ndio kazi ambayo alitafuta ya kufanywa na vijana. Ile ingine ni kuexport vijana wetu kupeleka Canada na zile nchi zingine. Kwa hivyo nafikiri kuuza binadamu hakuwezi kuchangia kuleta kazi kwa vijana.
All right.
Naam.
Binadamu wanauzwa? Manake umesema kuuzwa kwa binadamu.
Ukipeleka vijana ni kama kuuza, manake sasa ukitafuta vijana 200 unapeleka Saudi Arabia kakae zaidi ya miaka 7, ume exchange na zile pesa ambazo ni ndogo kulingana na zile pesa ungepata hapa uchumi ukiwa mzuri.
Are you saying that is slavery that is being done with this government?
Of course it is.
Evans Momanyi, what are you talking about? What Sekuru is talking about? Are we facing modern slavery by sending our young people to abroad kuenda kufanya kazi, ama hii ni njia ya kutafutia vijana kazi? Vile vile, je, tukiwa tunatuma vijana wetu waende kutufanyia kazi kule nje, kama nchi ni vipi tutaweza kupata ule ushuru? Manake mtu akiwa kule nje, kama nchi hatukusanyi ushuru, na makadirio ya jana tukiwa yameangaziwa takriban trilioni 2 ni za kukusanya ushuru. Huo ushuru pia tutaukusanya vipi?
Kwanza nataka tu kidogo tukubaliane. Budget making process starts at the inter-ministers, in ministerial and the departmental, and even county governments.
Departmentals.
Their proposal, like now, county government Mombasa has a department which does a budget for this year and what they have already collected. Every county has that budget of which they have already submitted to the CS Mbadi. And you see, if you look at the improvement of this administration, there is an improvement from the previous.
Okay.
You could see there were difference between the Senate and the National Assembly on allocations of money to counties. What we really need to seal as a country and as a county is wastage of resources.
Okay.
You'll find that county government is allocated around 16 billion or 14 billion or 10 billion. But if you look at the level of mismanagement, it's too big. It's okay, my brother. You see, look at, for example, go to account like now in Isiolo.
All right.
You know, the current governor was a chief officer. He was a leader majority in Nairobi County during Kidero and Sonko administration.
Yeah.
And you know, he had that passion that now, being that he has worked with the Nairobi County, he wants to be a governor for that region.
Isiolo.
After election, you look at Isiolo in terms of performance, look at the index, even the collection of money. And these are counties which are at the border of Kenya and Ethiopia, meaning that they also get goods moving from region to our country. They make a lot of money.
Income.
Like now in Kwale, Lungalunga border brings in, like now we get maize from Tanzania. So the money which counties collect properly, if there is proper Accounting, you will find that that money is enough to run without even depending the national government.
All right.
Because if, for example, you'll find a county collect around 2 billion. But now, if you look at that money in budget making on their local budget, that money is not factored on the final when they submit money to the exchequer, like now Treasury.
Okay.
So we need also to make sure that corruption and even mismanagement and lack of paying pending bills is what is taking us now back to unemployment and having a lot of our youths left out in the potential areas.
Okay. Okay.
You know, we cannot be employed, all of us.
All right.
Because since 2013, the government freezed employment in our country because you could see there were areas now whereby the county governments were unable even to pay their workers. You could see strikes whereby health workers were on strikes. But currently, with this administration, as much as we also blaming the government, they have tried level best to make sure that they pay their workers.
All right.
And I want to recommend Governor Abdulswamad for the first time. He's one of the governor. If you look at Joe administration and his administration, he pays on time his employees, starting from health workers and even
The other workers,
The
the county government.
different departments.
other worker.
That's an achievement for him.
Okay.
Okay.
He has made that one in a way that there is no strike. And again, he has improved even collections of taxes. You saw it the other day when he appeared before the parliamentary committee. There are the improvement of performance, meaning there were wastage during the previous regime and the current regime.
Okay.
That's an achievement.
Okay. All right.
If this money is tapped, and the huge number of population of youths around which you have said around 230, those youths must be tapped and brought, mentored properly, given incentive. Like now, he started something to do with funding, I don't know, he said revolving fund.
Revolving fund.
Let that revolving fund come. The huge population of our youths we have in the six sub-county, Likoni, Nyali, Kisauni, Mvita, and Changamwe. These youths, if they are given good money, wengine waweke kuku, wengine waweke sukuma wiki, wengine wafanye modern farming, wengine wafanye talents. Like now, let me tell you, your deputy governor is talented. If he can be able to sit down with these youths, he mentors them. Some of them, they can be taken back to class.
Okay.
If the resources must be put there. There's something Mvurya started in Kwale. He devolved the education system to the village level. He made sure that he did not even discriminate anybody in terms of religion, tribe, or one where someone comes from.
Okay.
He made sure that he started education fund for the Kwale people. Today, as we speak, Kwale County pays for students from Kwale in other countries. Kwale County has produced more nurses, more physicians, and more doctors who will change and transform Kwale County in the next generation.
All right. Hold on there. Tunataka tuende saa 2 juu alama.
Saa 2 juu alama, lakini kabla tujaenda saa 2 juu alama, kidogo tu kwa ufupi, ameweza kutaja kuhusu Isiolo County, nikawa najiuliza mara mbili mbili nikiwa sielewi. Isiolo County ranks in the lower to middle tier nationally regarding local revenue generation, typically between position 35 and 42 out of the 47 counties. So tukirudi utaweza kujibu, lakini in terms of own source revenue, they are making up only 3% to 5%. They are doing extremely bad in terms of own source revenue.
Revenue collection. All right.
Wastage and corruption.
Msikilizaji, maneno ambayo Momanyi anatuambia hapa ni kwamba tukiacha wastage and corruption, vijana watapata kazi. That's what he is telling us. Nataka tukirudi, kuna swali ulikuwa tumekuuliza na amekuuliza kwamba modern slavery, are we taking our youth outside abroad? Is this modern slavery? Are we
The former, the late, the first founding father, President Jomo Kenyatta, he gave scholarships for people to go outside the country.
All right.
Jaramogi Oginga Odinga, and that's why you find somebody like now the former president of America, Barack Obama. He got a scholarship, Went to America, and you know what he has done. The Kenyan population, which is outside this country, is huge. If you go to Canada, you go to Australia, you go to America, United States of America, you go to Dubai,